Bilioni ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya Rayvanny aka Vanny Boy aka Chui, moja kati ya vitu ambavyo leo ameamua kuwaridhisha mashabiki wa WCB na kuwafanya wajisikie yes, bado yeye pia ni sehemu ya familia ya Wasafi, hata kama sio sehemu ya familia ya Wasafi kama ilivyokuwa Zuchu, Lava Lava na watu wengine, kwa sababu of course pia ni CEO, anajitaga the next level president. Tayari yuko pale kusapoti kazi ambazo zimekuwa zikifanyika pale WCB, na ni miongoni mwa watu ambao hawabaki sana nyuma kiasi hicho, wako tayari kusupport na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa na vile ambavyo wao walikuwa wamepanga. Sasa unaambiwa wakati mashabiki wakiwa wanaulizia nini ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye maisha ya yeye pamoja na DiamondPlatnumz, tumesikia maneno mengi watu wakiwa wanazungumza ya kwamba Rayvanny tayari ameshachomoka Wasafi, na sio tu kutoka Wasafi bali pia imefikia hatua mpaka zile sapoti za usafini kama zimepungua fulani hivi. Kilichobaki wadau wanakwambia ni mkataba tu. Hivyo basi hilo limekuwa likileta sana maneno mengi kwenye mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuona Rayvanny ana support. Tokea tamasha zima tunaliita tamasha ama festival, wakati ni jambo la kawaida la kuzindua EP kulingana na ukubwa, mapokeo, lakini pia promotions, watu wameligeuza kama tamasha tena ambalo DiamondPlatnumz kuanzia leo anazindua ama anaweka watu wazi juu ya kile ambacho amekitengeneza kwa zaidi ya miaka 10 mpaka leo inafika kwa ajili ya kuzindua EP yake ya kwanza. Rayvanny ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, yaani Insta story, ambapo kwa upande wa Rayvanny ameweza kuscreenshot kile ambacho kinaendelea, na mara baada ya kuweza kuscreenshot pia akakiweka kwenye akaunti yake ya Instagram hiyo kuonesha ni kwa namna gani ambavyo naye pia ana support kinachoendelea. Rayvanny mara baada ya kuweza kuscreenshot amepost kwenye ukurasa wake huo mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unaonesha kipande cha sehemu ya kile ambacho kinaenda kufanyika kwenye uzinduzi wa EP, na baadaye akaweka hashtag FOA FOA na akasema one time for Lion at DiamondPlatnumz, ni muda mwingine kwa ajili ya Simba DiamondPlatnumz. Na mimi nilivyoiona hii nikasema pia mwana Has Billion hauna budi kufahamu na uweze kujua kile ambacho kinaendelea. Lakini for this time around, wakati tunasubiria matukio yote makubwa, naomba nikuache na hii exclusive.
Sema ila ulivyoniuliza lililowahi kuniumiza kabisa ni siku alivyoniletea mwanamke ndani chumbani kwangu kwenye kitanda changu, akaja na mwanamke akaniambia, mimi Tumaini na shida leo namtaka huyu hapa fulani. Akaanza 1 mpaka 10, mimi naangalia pale mwanzo mpaka mwisho nikiwa mjamzito, mimba ya mtoto wa pili, naangalia na anapotoa sauti ya mwanamke na nini na nini vyote naangalia. Umeona? Mateso ndio yapata pale nayajua mwenyewe sababu namuona na hajajistiri. Sana shida.
Wakafanya.
Sitaki kutumia hiyo lugha, mimi Mtanzania. Umeona? Wakaanza 1 mpaka 10. Wakubwa wameelewa maana pia kuna watoto wanaangalia TV. Umeona? Alafu baada ya hapo wakaenda mezani, wakatenga chakula pale, mwanamke akakaa kama akapanua kidogo miguu akakaa pale, wakaanza kula chakula pale mezani. Wakamaliza, mwanaume akamwambia huyo Allen Chisunga, mimi nasema tu live kwa sababu ni ukweli, na amekimbia na anatafutwa na polisi. Ndio maana naongea live. Mtu yote akimuona anaweza akanipa taarifa kupitia namba ambazo ziko YouTube, akiandika Tumaini Rais Mtarajiwa, amekimbia anatafutwa na polisi. Alivyomaliza akamwambia, nikufanyie nini ujue nakupenda. Sasa hiyo ni chembe tu ya maumivu niliyopitia katika maisha yangu. Nilikuwa sitaki kumwacha yule mtu kwa sababu nilikuwa sitaki mitandao waseme muimbaji kaachika, muimbaji kaachika. Japo hao wanaosema muimbaji kaachika, waimbaji wa injili wanaachika. Hao hao ukikaa ukachomwa kisu, maana amewahi kunitishia kisu. Nimepitia mateso mazito huyo mwanaume huyo Allen Chisunga, director video. Amewahi kunitishia kisu mara 3, nitakuua, nitakuua alafu nifungwe na nitatoka. Mbona Babu Seya akatoka? Umeona? Kwa hiyo hao hao wanaosema ameachika, wangesubiri nichomwe kisu nife, wangesema hivi, si angeondoka tu jamani, asingekufa. Hao. Kwa mimi enzi hizo nilikuwa mjinga kidogo, kwa hiyo nilikuwa nataka naogopa watu wasije wakasema, kwa sikutakaga kumwacha. Japo sasa hivi nimemwacha.
Se pole sana.
Hiyo nimekusimulia ni Chembe chembe ya maumivu unapitia katika maisha yako kama mwanaume huyo. Yeah, hata kama Mheshimiwa Rais anasikia hili, anakimbilia sana nchi za nje. Kwa hiyo akionekana popote huyo mtu anatafuta, na arabi zake ninazo, arrest warrant ya mahakama ninayo, kila kitu. Kwa hiyo ndio moja ya maumivu yaliyoniumiza katika maisha yangu nikiwa mwimbaji, na unatoka kuumizwa unaenda kuperform. Kwa hiyo unaenda kuimba ukiwa na uchungu mkubwa. Hapa naongea na wewe kifua kibovu, mkono mbovu, huwa aliunyonga, kifua likipiga ngumi, kwa hiyo kaniacha vibaya. Kwa hiyo wanasemaga wote tunakosea, au wengine wanaweza kusema labda nilimkosea, kukosea tunakoseana tu kawaida, lakini yule alikuwa na ile roho ya ukahaba. Na ukitoka kwenye ukahaba unakuja ndani unamchukia mke wako, unamfanyia vituko. Ndio mambo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo vingine sitasema sana, ila kwa kifupi umeniuliza kipi kimeniumiza. Kidogo tu nimekuonjesha, yani kidogo katika miaka karibia 10.
Haisee, pole sana.
Asante.
Una lipi labda la kumwambia? Na leo ni siku ya wanawake duniani ambao wanaweza kuwa wanapitia unyanyasaji kwenye ndoa kama ilivyokuwa kwa upande wako, lakini wakikuona unafurahi, unamwimbia Mungu, wanaweza asiamini kwamba umeweza kupitia kwenye hizi changamoto. Unamwambia nini? Labda ni njia zipi ambazo ulizitumia wewe kujinasua katika mateso ya namna hii?
Mimi ninachowashauri, wafikie hatua waweke maamuzi sahihi. Ukimwona tu mtu ana dalili za kukuua, ana dalili za kukuumiza vibaya vibaya, bora uondoke pale ukiwa salama, uachane naye ukiwa salama, kuliko kusubiria ufanyiwe jambo baya kubwa sana, kama ambavyo mimi nilijikuta nimepitia mambo kama yale pale. Majirani zangu kila nilikokaa kwa Msuguri, kibanda cha mkaa, Riverside, Kibaha, walikuwa hawakosi kuja kugonga mlango uliofungwa ndani, mimi napigwa. Wanapiga mpaka wakachoka, wakaona siondoki, siondoki. Na iko tunza heshima ya uimbaji. Ile mkuja kugundua unatunza heshima ya uimbaji, alafu unaumia, alafu unakufa. Umeona? Kwa sasa hivi namshukuru Mungu pia. Nadhani ameninunulia mtu tayari ambaye anaweza akaenda katika njia ya Bwana.
Kwa tunamziba pengo tayari, ndio maana una amani.
Alafu sasa cha ajabu sasa, director wa video, mtangazaji, ameokoka, muimbaji, yani ana sifa zote nazozitaka. Sasa
Aisee, hongera sana.
haya.
Okay, leo ni siku ya wanawake duniani. Wewe kama mwanamke mpambanaji, una lipi la kuambia wanawake wengine walioko nyumbani?
Mwanamke koma, endelea. Unachokiona kizuri wewe fanya. Kama ambavyo inafanya. Hii taa unaiona sasa hivi inatembea, ina trend sana mitandao yote na dunia. Lakini walikuwepo wanaonipiga vita, wanikatisha tamaa, wananivunja moyo, lakini mimi naendelea. Endelea na unachokifanya, mradi hauvunji sheria, mradi haumuudhi Mungu, wewe endelea na jambo lako, mafanikio wewe unayaona, acha waongee, lakini wewe mafanikio yako unayaona mbele. Wako wanaoniita majina wanaojua wenyewe, lakini mimi bado naendelea mbele.
Hebu tupe vionjo vya baadhi ya nyimbo zako ulizowahi kuzirekodi, imba kidogo hapa.
Leo nitawaimbia wimbo unaitwa Asikwambie Mtu Ndoa Tamu. Niacheni tu nioe mi ubachela shachoka. Maisha mazuri riri, ukioa mke utaheshimika. Eti wadangaji wanivuruge ubongo, na manyakunyaku wanichanganye kichwa. Sio kweli. We ndoa tamu, asikwambie mtu tutu, ndoa tamu. Ndoa ndoa takatifu, ndoa tamu. Ila kuna wimbo pia Mama Samia, Mheshimiwa Rais, aingie YouTube aandike Tumaini Rais Mtarajiwa, ongeza neno Mama Samia. Afa kuna wimbo unaitwa Mama Tumekukubali, Mama Samia tumekuamini wa Tanzania, achana na wenye maneno mama, songa mbele.
Aisee, hongera sana. Nirudi hapo kwenye tungo zako. Huwa unaandika mwenyewe ama kuna mtu ambaye mnasaidiana naye kwenye kutunga?
Mimi huwa siandiki, ila nikikaa kuandika unatokea wimbo bora zaidi, lakini huwa siandiki. Mara nyingi nikisikia tu naenda studio. Niko busy sana, sina hata muda wa kukaa kuandika, niko busy sana. Kwa hiyo naweza kuingia studio, naanza kuweka chorus pale, anatulia, naomba tena, zinakuja verse, naingia naweka. Dakika kama ndani ya nusu saa nimemaliza wimbo. Huwa natungia hapo hapo kama freestyle, alafu unatokea wimbo mzuri. Ila kwenye cover ndo huwa ikiwa ni ngumu kidogo najaribu kuandika haraka ili kupindua, kugeuza ile nipatie vya rohoni nipe mpaka kwenye neno, weka neno litereze taratibu rohoni. Sasa nakuwa naandika moja moja baada lingine kwa zile ngumu ngumu kidogo. Lakini nyepesi napita tu. Kwa mfano nikitaka kudondoka ananambia inuka inuka, hizo nilikuwa nateleza tu.
Aisee, asante sana kwa muda wako. Labda namna ambavyo unaweza kukupata katika mitandao ya kijamii, wale ambao wanaweza kawa ni mashabiki zako, neno lolote kwao, namna unavyopatikana na wanaweza kukupata.
Asante kwa kunisikiliza. Ingia YouTube, Tumaini Raisi Mtarajiwa. Ukiandika tu hivyo unaona inakuja Tumaini Mufumu Raisi Mtarajiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.